Al-umur al-amma, siku zote mambo yanayohusu jamii, tusnadu ila ahli al-ilmi, yanaegemezwa na kurejeshwa kwa watu wenye elimu, kwa maana wanawachuoni wa ahli al-idrak. Na mambo haya huwa yanarejeshwa kwa watu ambao wanaweza kudiriki mambo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'an kwamba mambo ya ujumla, mambo yanayohusu jamii yanarejeshwa kwa wanawachuoni, yanarejeshwa kwa watawala. Allah anasema wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amr, na lau kama wao wengalirejesha hilo jambo kwa mtume, wa ila man, wa ila ulil amr humul ulama wa kadhalika alwulat, kwa sababu wanawachuoni wao wanatawalia mambo ya elimu, watawala wao wanatawalia mambo ya siasa kadhalika na kuendesha nchi. Haulai alladhina yusnadu ilayhim al-amr, alulama walumara, wanawachuoni kadhalika na viongozi. Wanawachuoni wanaegemezewa jambo la elimu kadhalika na fatawa, ama viongozi kadhalika na watu wa siasa. Yusnadu ilayhim umuru siyasa, kwa wao ndio kunaegemezwa mambo ya siasa, liannahum adra biha wa a'raf. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati nasun, watakuja watu, laisa ma'ahum shay, hawana chochote watu hao, la min alulama, si katika wanawachuoni, wala min ulati alumur, wala wao si katika wale ambao wametawalia mambo. Yani mtu hata ile daraja ya sheha haipati, lakini atakazungumza mambo yanayohusu siasa. Walaisu ma'rufin, hali yao nyingine hawatambulikani. Yatakallamuna fi qadaya an-nasi al-amma, wanazungumza kuhusiana na kadhia za watu zilizoenea, kadhia za watu zilizoenea. Na ndio maana ukaangalia hata hizi fitna mathalani zilizoondoka hivi sasa, fitna za uamsho, utakuta kwamba asili yake ilikuwa ni hili arruwaibidha. Watu hawahusiki na siasa, wakataka kuyazungumza mambo ya viongozi ambayo hayawahusu, mambo ya nchi, mambo ambayo yanaegemezwa kwa watawala, wakataka kuyaingia wao. Alafu mkute mtu kama huyu azungumza mambo ambayo yasiyomhusu katika mambo ya kisiasa, akiulizwa jambo la tauhid, suali la tauhid, hajui chochote katika jambo hili. Wallahi la mtu anaulizwa kuhusiana na vigawanyo vya tauhidi vitatu, hajui. Mambo ya siasa ambayo hayamhusu hayajua, lakini mambo ya tauhidi ambayo ndio jambo la kwanza ambalo mtu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hii hadithi, wayantiqu fiha arruwaibidha, mtu aliyekuwa duni thamani yake. Katika riwaya mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema arrajulu safih, mtu mpumbavu, yatakallamu fi amri al-amma, mtu ambaye atakayekuwa anazungumza kuhusiana na jambo linalohusu jamii ya watu, imma iwe ni katika mambo ya siasa ambayo asli alikuwa yarejeshwe na kuegemezwa kwa watu wa siasa, kwa maana viongozi, au anazungumza mambo ya ilmu hali ya kuwa hana ilmu nayo, yalikuwa yaegemezwe kwa wanawachuoni.